Guys, this is me and my grandmother. Tuko hapa leo kulilia haki. Tuko hapa kulilia haki. Mwenye anaweza tusaidia, anyone who can intervene. We are in Mombasa. Kama gavana wa Mombasa anaweza saidia, ama Mishi Mboko wa Likoni, we are in Likoni. We campaigned for you. Kama unaweza tusaidia tutashukuru, ama kama ni lawyer yoyote ama any human activist anaweza tusaidia, tusaidie. Tuko na kesi ya shamba. Kesi yetu iko active mahakamani. Kesi yetu inaendelea mahakamani bado. Tumepewa order of eviction, tumeletewa order of eviction wakati kesi yetu iko mahakamani. Nimeenda nimeresearch, nimesoma, nimeona kwamba kama kesi yenu iko active mahakamani hamwezi pewa order of eviction. So mbona koti ya Mombasa inatupia order of eviction wakati kesi yetu iko active mahakamani? Why are they doing this? Mbona nani, why is everyone so corrupt in Kenya, guys? Kesi iko mahakamani, mbona mnatupia order of eviction? Point number 2, same land iko na nani, same cases mbili. Same land, two cases. Same plaintiff. Land moja iko na kesi mbili, of which tena pia hiyo hairuhusiwi kisheria. In such a case huwa zinacombiniwa, hizo kesi zinakuwa merged ama consolidated, what nani in their language wanasema they are consolidated, wanafanyaga hivyo. So guys, mbona hii land yetu iko na kesi mbili na ni land moja lakini iko na two different cases at the same time, guys? Alafu another thing, hii ni kesi tulishinda mahakamani, lower court, Mombasa lower court, we won this case. The judgment ikaambiwa sisi tumeshinda kwamba the land ni yetu. Hapo hiyo land babu yangu amekuwa hapo from 1967, from 1967. My grandfather died. My grandfather died. Alafu alipokufa 2-3 days after, watu wanakuja wanasema hiyo land ni yao. Wakati huyo mwanamume amekaa hapo from 1967 mpaka venye alikufa. Alioa hapo, amezaa watoto hapo, amelelewa hapo mpaka sasa hivi mimi ni mjukuu, I'm 24 years old, nimepatikana nikiwa kwenye hiyo hiyo boma. So guys, hii kesi hii tulishinda lower court, tulishinda. The plaintiff appealed, ali appealed. Her appeal was rejected. Her appeal was rejected. Tell me why the judge reviewed the judgment hiyo ya lower court, akachange judgment ikuwa in her favor. Kitu chenye pia nimesoma nika research. Unajua saa hii wanafanya kama nani, they are taking advantage of my family kwa sababu wanajua hawajasoma na hawajielewi, but no, niko hapa. The least I can do ni kwenda kuresearch kesi yetu. The least I can do ni kuonyesha kwamba hawakunipeleka shule kazi ya bure. Kwamba naweza soma kitu nielewe na niwaelezee. Naweza soma kitu niwaambie this is not how it's supposed to be done. So guys, document ikiwa reviewed ama judgment ikiwa reviewed mahakamani, the only thing they change zinakuwaga errors, arithmetical errors, na hizi errors ni kama ni spellings ama nini, hizi words peke yake. You cannot review a judgment uchange hadi judgment yenyewe. You cannot review that. Hauwezi review document uchange mpaka judgment useme huyu mimi nilikuwa nimeshinda, alafu the next minute after reviewing useme mtu fulani ameshinda. Hiyo ndio chenye tumefanyiwa. So the only reasonable conclusion yenye tunaweza sema hapa ni kwamba huyu mama ameenda akaonga majudges. Kwa sababu tell me why majudges hawafuati sheria. Kama hatuwezi pata haki mahakamani, tutapata haki wapi sisi? Mnyonge hana haki Kenya, guys. We are so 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 disappointed. Mwenye anaweza tusaidia atusaidie. They reviewed the document, judgment ya lower court ilisema sisi ndo tumeshinda, but sahi as we speak wanasema yeye ndo alishinda. Wali review document waka change judgment, wakati kisheria you cannot review. You cannot review, I mean you cannot review and change judgment. Judgment inachangiwa anani akisha appeal na appeal yake was rejected. Sasa kama appeal yake ilikuwa rejected, mbona sasa judgment imebadilisha imekuwa in her favor? Mbona na wakati the nani at the first round hiyo judgment ilitoka ilikuwa inasema sisi ndo tumeshinda, we are the legally owners of that land. Sasa saa hii judgment wame review, wamechange mpaka judgment, wamesema mama ndo ameshinda hiyo land. Guys, this is so unfair. This is so injustice. This is so injustice. Sisi hatuna pesa ya kuhonga kama yeye. Mimi nitasema kabisa kwa sababu that is the only reasonable conclusion. Huyo mama amehongana. Amehongana. Kama inafika mahali mpaka judge anafanya kinyume na sheria venye anafaa kufanya, what are we supposed to do sisi wanyonge? Tukae tu tukidhulumiwa? Guys, please, mwenye anaweza saidia, make this viral. We want justice. Nyanyangu amekuwa na pressure tangu hiyo siku. She has never been okay. Hajakuwa sawa. Na wakichukua hiyo land, kuna taxation. Taxation yamaanisha we pay every cent they spent katika hiyo kesi, tulipe lawyer wao. Hatuwezi lipa lawyer yao. Pesa ikuja kama 1 million tutatoa wapi? 1 million, 1.1 nani, 1.5 million tutatoa wapi? Kesi nani wakisema hiyo taxation ni hiyo, ama wakisema ni 500K taxation. Kumaanisha nini? They are taking also our house, kwa sababu kuna land yetu iko hapo na kuna nyumba yetu iko hapo. So it's like lengo la huyu mama ni kuchukua tu the whole land, the land plus our house plus everything we have in that place. Hiyo ndio lengo ya huyu mama. So please.
Guys, mwenye anaweza saidia, Governor Abdulswamad, you are in Mombasa Likoni. Mishi Mboko, nimekwambia we campaigned for you. Yoyote mwenye anaweza saidia, kama ni human activist, hatujui tufanye nini. We are so pain, hatujui tuende wapi. Sisi hatuna pesa za kuonga mahakama, sisi hatuna pesa ya kuonga mtu. All that while tumekuwa tukipigania kesi ya shamba yetu tukiamini kwamba haki itatendeka, lakini sasa ni kama hakuna haki. Mbona haki inakuwa nani inatolewa mahali penye haki inafaa ikuwe? It is so so unfortunate. Guys, mwenye anaweza saidia tafadhali tusaidie. We don't want money, we just want someone mwenye anaweza tutetea hiyo kesi yetu tupate shamba letu. We don't want money, we want nothing. All we want is our land back. We want our land back. Kwa sababu hii kesi tulishinda lower case, nani lower court. We won this case lower court. Sahi, how come judgment imebadilishwa? How come document imekuwa reviewed mpaka judgment ikabadilishwa? Judge, we judge mwenye ko responsible, how can you do that wakati unajua it is not allowed, it is unlawful? Mbona ufanye hivyo? Why are you doing this to us? So guys, mwenye anaweza saidia asaidie. Sisi hatuna tena, hatujui tena tufanye nini, kwa sababu hatujui tufanye nini. Aki, we know nothing. Yani it is so painful, guys. Mtusaidie, mwenye anaweza chukua hii kesi atupiganie, but we want justice. We want our land back. We want our land back. We want our land back. We won this case. The plaintiff appeal was rejected. The plaintiff appeal was rejected. Sasa saa hii mbona tuliwin kesi tena wabadilisha hadi judgment? Kama si judge nani kuhongwa, ni nini inaendeleka hapo? Sasa mtu anakuja mahakamani apate haki ama ndo aendelee kukandamizwa? Kesi ya 17 good years tunapelekwa huku na kule. Juzi wamekuja kutuvunjia eviction, eviction na kesi yetu bado iko active mahakamani. Kesi iko active mahakamani, unapewa order of eviction how? Unakuja unavunja kesi mbili ya the same land tofauti, hazijakuwa merged. Guys, tafadhali mwenye anaweza saidia tusaidie. We just want our land back. Nothing much, nothing less. Hata kama venye wameharibu, wamevunja, it's okay. We want our land back. We want our land back. My grandma has been sick. Ni mgonjwa tangu hiyo siku, pressure imepanda, haishuki. Tunamsaidia, tuna hizo madawadawa, lakini guys, we want our land back. Hatuna hizo nguvu za kuongana. Sisi we believe in justice, na mwenye anaweza simamia hii kesi, mwenye anaweza tusaidia, atusaidie tupate haki, tupate land yetu. Mwenye ako ready kutusaidia, I can send all the document. Hata akitaka ni meet na hizo makaratasi personally, I will come with the papers because we want justice. Kuna kitu inaendelea hapa katika hii kesi yetu na hatujui ni nini. Guys, thank you so much. Tafadhali ukipata hii, kama unajua mtu mwenye anaweza saidia, mtag tu, mtag, tuta appreciate. Thank you so much.
The injustices in our courts. Guys, the injustices in our courts. The injustices in our courts. Tell me why court ita issue order of eviction wakati kesi yenu iko in active state kwenye mahakama. Kesi inaendelea alafu order of eviction imetolewa. So unakuja kuvunjiwa mahali pako wakati kesi yako haijaisha mahakamani. Kesi yako inaendelea. Alafu barua inatoka imeandika, barua imeandikwa, ina maana that inaonesha kesi imeisha, wakati ukiangalia kwa mahakama kesi inaendelea. How is that even possible? Hizi mahakama nizitupe na nizitupate sisi haki ama zi oppress? Kwa sababu it's like they're just oppressing wenye hawana pesa. Mahakama, it's like wako huko wanachukua tu hongo, they are doing totally the opposite of what they're supposed to be doing. It is so painful, it is so painful. Like unaona tu hii kitu unafanyiwa and it's so wrong. Kwa sababu gani? Yani hata hauelewi kitu. Wenye mmefanya law, wenye mmesomea sheria, mkuje mniambie kama kuna certain circumstances zenye court order inaweza I mean, order of eviction inaweza tolewa kama kesi haijaisha. Kama sasa mkuje mniambie. Mimi sijafanya law, lakini chenye nimesoma na chenye nime research, kwa sababu Kenya sasa you just have to research about everything. Kusoma mambo ya sheria, you just have to know sheria zote zako, za mwenzako, za land yako, za property, za nini, sheria zote unafaa uzijue guys, kwa sababu Kenya sasa it's like sijui niseme nini, serikali ni mbaya and I'm saying this, yani sijui niseme nini, but sasa guys, tell me why court ita issue order of eviction kama kesi inaendelea mahakamani. Mbona unitoe mahali na kesi yangu haijaisha? Mbona univunjie mahali na kesi yangu haijaisha? How is that even possible, eh? Wenye wanafanya law na wenye wanaweza saidia, tafadhali aki nita appreciate mtu mwenye atakuja niambie the way forward venye kunaenda, juu mi nikifika mahali it's like a blank, hata sijui nifanye nini. Mbona hii guys, Ni kama hiyo mahakama. Kenya ni ya wenye pesa. Kenya ni ya wenye pesa. That is all that I can say. Kenya ni ya wenye pesa. Una issue yako mahali, mwenzako anaenda naungana, basi ndio unapata hiyo. Hata kama ni chako. Kenya ni ya wenye pesa. Penye imefikia hata sijui tufanye nini because we are confused. Kama hii kesi yetu haijaisha mahakama, mbona tunavunjiwa? Why order of eviction wakati kesi iko inaendelea mahakamani? What is not happening jamani? What is not happening? Eish.